Madhi ako na keja, mali ameachiwa na mzae, mbona aende kwa bro?
By the way,
Na bibi
We, hata hajafunga mlango.
hadi hajafunga mlango.
Ingia. Haya.
Hizo bana.
Guy, we mama alafu.
Si mimi nimechokoza.
Guy, na Morocco bedi jam alafu unaniambia Morocco.
Niambia bana.
Your mother what?
Ati we hakuna kenye
Wapi
Mbona ufanye hivyo? Hebu anza kuexplain sasa.
bana sahi sahi.
Huyu ni mtoto wangu, nimewalea watu wakiwa hivi wawili. Na kukuja huku kwake si eti nimekuja kwa ubaya. Nilikuja kumtembelea nikitoka hospitali.
Hebu sogea ule mwingine, wacha kukalia kitanda juni yako kama ni.
ndio. Mimi nimekwambia huyu ni black sheep
Wewe wacha wewe.
Hebu msogee.
Wewe nyamaza kwanza nisikie ukiongea wewe.
Huyu ni mtoto wangu, nampenda.
Si unampenda na unamfanyia hivyo. Mbona umfanyie hivyo? Mbona mlale na yeye?
Sasa juu damu yangu ilinivuta kwake, nikaamua kulala na yeye.
Na si uko na mzee wako?
Mzee wangu hakwangi.
Sasa hata kama akuangizi yako na anakutumia pesa. Sasa anafikiria bibi yake kwa roho huku penye anampenda amemgoja.
Bana, na vile mzae na hasu bana.
Mzee wangu hakwangi.
Sasa si anakuja, si lazima obvious akikuja. Si kuna siku anakuanga off maybe.
Anakuwa off, si ati akuangi off. Yeye akifanya mwezi mmoja anapewa wiki 2. Unaona? Sasa hadi sijui madhe hizi explanation zote hadi nikaji explain. Hebu aji explain poa juu mimi si rada.
We bro, sasa utakuja kwa bibi yako aje?
mimi hakuna kitu unamwambia mimi.
Umwambie, yani kuna kitu unamwambia ni jua nini?
Si, sasa namwambia nini shule?
Lazima utamwambia, si atajua, lazima ajue hizi vitu zote.
Siwezi mwambia hapana.
Wewe unachoma aje? Una doze na madhe bana.
Siwezi mwambia.
Na si wewe ni wewe una
Na ulikuwa unakana hapa ukinirushia hadi mdomo. Sasa cheki. Hizi ni gani sasa? Hizi ni gani?
Mi sasa yenyewe mimi si hakuna kitu naweza mwambia tu.
Hizi ni gani madhe?
nyinyi mnafaa sasa mkae chini mseme venye mnataka juu nyinyi wenyewe nyinyi.
Hapana. Kwanza wamelala siku ngapi?
Si ndio hiyo nataka kujua pia mimi.
Juu kuna meso umesoma, si umesema tangu vitu tulikuwa tunafanya kitambo.
Mlianzana
Wewe kwanza wewe, hiyo kitambo, ni kitambo ina ati saa hii.
Hapana, si imekuwa tu saa hii. Si tumekupata tu saa hii hapa
Na hiyo kitambo, meso inasema kitambo, hiyo ni kitambo
na hiyo kitambo
hakuna kitambo.
gani?
Ama mazee kuna kitambo. Kuna kitambo.
na mlikosania na bibi yako nini?
Huyu ndo alifanyaga huyu.
Nani?
Alifanya na nimeona kwa message ni madhe.
Nilifanya nini na meso inasema ni madhe?
Si ndio alifanyanga?
Kuna kitu mnatuficha hapa na lazima mtatuchapia.
Hebu tuambieni.
Hadi mkishindwa kutuchapia bado mzima.
Hakuna kitu kana tunawaficha hapa.
Haya, meso inasema tangu kitambo.
Eh? Eh?
Wewe ndio umesema bado vizuri kwa meso tu zako. Wewe ndio ulifukuza bibi ya bro, si ndio? Ndio zingi na yeye hapa. Mzaya sasa hebu kwanza
Hebu tuambie.
Ni bro mwanamke niliona haizi endelea kwa hii familia.
tuambie hiyo
Na ndio jua nini?
Juu alikuwa na tabia mbaya.
Baya kama zako.
kama zako. Na
Sema tabia baya kama zangu, useme tabia baya kama zako sasa.
Zangu aje sasa?
Si hivyo sasa wenye tumekupata venye tumeona kwa message.
Eh?
Sema hivyo tu.
Oh,
Juu sasa hii yako haieleweki. Yaani mara tunakuuliza ulikuwa unafanya nini? Si useme mbona ulikuwa unafanya hivi? Utaki kusema.
Unajua hii ni aibu hadi mkiniletea kamera hadi kwa nyumba.
Na hatukatai.
hatujakataa madhe.
Hebu mzime hizo kamera
Hatukatai.
Bado Kenya mlikuwa mnafanya ni aibu zaidi.
kwanza. Eh? Hebu mzime hizo kamera zenu ama
Azizimwi.
Hatukatai.
nipasue.
Kamera izimwi.
Eh?
Pasua.
Kamera izimwi.
Pasua. We pasua.
Lakini Kenya mmefanya hapa ni aibu kuliko. Sasa hadi siamini walai. Mungu moja.
Haki.
Tangu kitambo, message inasema tangu kitambo.
Kitambo.
Vitu tulikuwa tunafanya kitambo. Wewe na wewe si Karo, si Fei, si madhe tena. Kwani utoshekangi?
Ulikuwa unafanya nini bro? Mbona uamue kulala na mama yako?
Hizi ni gani?
Mama yako
Mama wewe
hapana, si hivyo.
ni nini?
ni aje? Ni aje?
Si hivyo ni nini?
So unaona ni venye madhe. Madhe tumekuwa tukiconnect na yeye tangu kitambo. So unaona kuna ile connection, mother and son connection, unaona? Eh. Sasa
Nikuulize, huyu ni mtoto wako kuzaa?
Eh, ni mtoto wangu.
Au ni mtu ulipatiwa mtoto na mtu ukaambiwa ukaa na yeye ni wako?
Ni mtoto wangu kuzaa.
Na mimi
Pia wewe ni mtoto wangu.
Na mbona sasa madhe uamue kulala na mtoto wako?
wacha hivi.
Yaani mnajifunika vizuri na unasikia uko comfortable.
Na anasema wewe kwanza unasema
Si ni juu nampenda mtoto wangu.
Yaani unampenda aje hiyo mapenzi ya hiyo
hiyo ni mapenzi gani?
Ni juu napenda mtoto wangu.
kuna mapenzi, kuna
mapenzi ya dhati.
Tunaweza lala, eh?
mapenzi ya love na kuna mapenzi nini?
Kuna madhano love. Eh? Madhano love.
Mama na mtoto.
Hey!
Eh.
Eh?
Hapana, hiyo yenyu hapana.
Hamwezi pendania kwa kitanda ikuwe mapenzi ya madhe. Wewe ulikuwa unapenda bibi yako, ukampea watu wawili.
Eh.
Sasa unajua bibi yako ako wapi?
Alafu kamwacha.
Ukamwacha. Ukamwacha ama akafukuzwa na madhe.
Ah, ni yeye alimfukuzanga?
Ni madhe alimfurusha huku mbio. Kwani unaona tu unaona hapa unaona kama sasa tu walikuwa wanajifanya hapa ati watu wanaweza vurugana. Si madhe ndo alifukuza huyo bibi yake na unaona wananiekelea.
Oh, ulikuwa unataka kufukuziwa bibi ndivyo ukaange huku kwa mama.
Mama akaange kwa mama, mama akaange kwake.
Ah, mama kaange kwako.
Yenyewe. Bibi yangu. Bibi yangu mimi nilikuwa nampenda sana. Na mimi nilikuwa naona ni huyu jamaa alimfukuza.
Nani? Nani?
Unaona? Sasa after yeye kufukuzwa, ndio madhe amekuja ameanza kunisuka, hii pole. Ati atarudi. Sasa ndio ile harakati tukaenda up sasa hiyo mother to son connection hiyo. Eh,
Kwani mmekaa for how long tukamkosana na bibi yako?
tumekaa kitu kaa 6 months hivi.
6.
Eh.
Yaani umekulana na madhe miezi 6 wewe.
Si ati ni hizo, ni hiyo siku tu mlitupata walai bana.
Huaibiki? Huaibiki kusema hiyo wewe.
Ah, ni hiyo tu siku mlitupata.
Tuliwapata ama tumewapata, si ni leo?
Si ni leo.
Tumewapata. Na sasa tu bado ulikuwa unanivuruga hapa na tumewapata.
Si ni hiyo tu mmetupata tu, si ati ni siku zingine.
Yaani huaibiki kusema hivyo. Miezi 6, miezi 6.
Ni hiyo siku mmetupata na ni leo tu, ni hiyo tu.
Kwani meso hizo meso ni za leo pekee?
Ah ah.
Mi hadi niko na girlfriend, mi niko na bibi mzee.
Bibi nini? Wewe msee kwanza wewe. Wewe sijui nitasema wewe nini.
Niko na princess wangu na ndio umeona hapo kwa yote nje. Fei, achana na Karo. Karo ni madha kufua manguo manini.
Karo mnaambia, unamwambia vae kapata kapanti kenye ulimbaia.
Na naishi.
Kangodha, ngodha ya pink.
Sio ndo anakujanga nayo pia.
Anakujana na suruali kwa
Unajua hadi rangi.
Si
barabara.
Sasa mmekuja huku kusumbuana huku maneno mingi, maneno mingi ni ya nini?
ati kwa barabara.
Eh?
Lazima utuambie kenye mlikuwa mnafanya.
Eh?
Na mbona uliamua hivi?
Mbona uliamua madhe kufanya hivyo walai?
Unajua tutaambia mzee wako.
Mm?
Mbona uliamuanga kufanya hivyo haki?
Unajua tunamwambia?
Msiambie mzee wangu, hii maneno haifai kufika kwa mzee wangu.
Mbona isifike
Tutaenda kuishi wapi na watoto wangu?
Msiambie
kwenye
Eh?
hadi.
si watoto wako hapa na ni watu wakubwa.
Mm? Tunaenda kuishi na wewe wapi? Eh?
Nani? Nani?
Ukiamua kuambia mzee wangu.
Hapana, mimi siwezi ishi na wewe.
Eh?
Mimi siwezi ishi na wewe madhe.
Si yako kwake.
Mimi niko kwangu. Uko na kwako mama.
Huu ni madhe yako.
Umefunga hadi kufuli eh.
Huu ni mama yako bana.
Ako na kwake 3 bedroom. Wewe unakaa single.
Huu ni madhe yako.
This is a single room.
Si mimi ni mamako.
Mimi mwenyewe bado nakaa single. Madhe ako na 3 bedroom.
Huu ni mwenye alikuleta kwa hii world.
Anatoka kwa 3 bedroom anakuja hapa.
Anakuja kulala single. Mnatubeba aje haki?
Si huku bado ni home.
Home aje?
Huku bado ni kwako.
Wewe mbona huwezi enda ulale huko kwa 3 bedroom?
Huku bado ni home.
Kuna bedroom tatu ya baba, kuna ile bedroom bigi yao ya baba na Moroko, kuna bedroom yako, kuna bedroom yangu.
Mbona usiende huko?
Mbona usiende udoze kwa bedroom yako huko na madhe adoze kwa yake?
Sasa kwani hawezi kuja kulala huku? Si bado huku ni home.
Wapi?
Hapana.
Ache vitanda tatu akuje alale kwa kitanda moja.
Kila vitu zangu ni zake.
Kuna kitanda ya mtoto wangu naweza lala,
Ni mnatubeba umboa.
Wacheni kutubeba hivyo, mnatubeba.
naweza lala. Eh?
Mnatubeba umboa ni.
Hatujawabeba.
Eh, mnatubeba, si eti.
Mnatubeba umboa ni hapa.
Basi washuke ama.
Mbona ati
Mm?
Shukeni basi.
wapi?
Tushuka tuende wapi?
Twende wapi?
Nini si mnasema tunawabeba?
Na mmepatikana.
Tutawabeba hapo ufala.
He, sikia huyu.
Mshapatikana, message zimeonyesha mnakula nanga kila kitu, ati sio hivyo.
Ah, bana, si hivyo. Hivyo venye mnafikiria.
Tunafikiria aje message? Sio sisi tunafikiria message. Wewe ndio ulifikiria na hii kichwa yako, madhe akafikiria na kichwa yake akatype. Muongo zenu mkashikanisha hivyo ndio hiyo.
Ndio hiyo sasa.
Hebu sasa mnasema ni sisi aje? Mimi nakujia aje hapo?
Ah, hiyo.
Wewe ndio umefanya hii mambo yote ikajulikana huku.
Hapa.
Na nini?
Wewe ndio umeleta watu huku.
Na nini?
Eh?
Na nini madhe?
Wewe ndio umekuja hapa na kamera.
Juu mnafanya poa.
Eh?
Ameleta aibu kwa familia.
Kenya enyewe Kenya mnafanya hapa ni poa. Are you comfortable?
Unakuja kwa wenyewe hadi kama hadi upigi simu.
Ah, hapana.
Eh?
Hapana, ni vile sifurahi, mimi sifurahi.
Mm?
Mimi ni mtoto wako na sifurahi kile mnafanya, si poa.
Na si poa by the way. Na that's why aliamua kunitafuta juu yako.
Si kitu mzuri.
Juu ameishi kushuku, yani
Nakuja napata kwako kufuli.
Mm?
ako huku.
Ako huku. Kukuja napata jana ninaambia Anita nilipata kufuli. Kwa hivyo hakuna vile mngeniambia mkudozu huku. Ndio maana tumewapata vizuri hivyo. Jana mimi nilienda kwako saa 4 usiku, nilitoka job saa 4.
Hakukuwa.
Hakukuwa saa 4, saa 4. Hiyo ugonjwa sasa tena ugonjwa yenye alikuwa nayo iko wapi?
Iko wapi by the way? Ulikuwa mgonjwa wapi by the way?
Mom ni mgonjwa blood pressure.
Wapi?
Sasa wewe kwanza hufai kuongea. Blood pressure unamtibu kwa kitanda.
Ah, si hivyo venye kusema mnafaa tu kutulia tu wa nini.
Tunatulia nini sasa? Nini ya kutulia?
Mama alikuwa mgonjwa.
Nini ya kutulia?
Nini ya kutulia?
Tulikuwa tu tunaongea maneno ya familia.
Hakuna. Hakuna miezi 6 mmekuwa.
Sawa, hiyo ya familia walikuwa wanaongelea watu wa pesa, hata sisi tuko kwa familia.
Na hata sisi tuko kwa familia tupendi.
Hiyo haiwahusu.
Hiyo
Mimi ni wa familia inihusu aje?
si mwambie.
Kwanza wewe ikuhusu wewe. Ile iba yenye umenipea hadi sijui nitakuhesabu wapi.
Aje mimi hata mimi naibika, hata mimi naibika.
Eh?
Wewe ni mama yangu,
Hata sijui
Yenyewe si fiti.
kwani mimi siaibiki?
Wewe
nitakuhesabu wapi wewe.
Kwani si
hujafanya fiti kwa hii
Eh?
nani?
family.
Nani?
Hujafanya poa kwa hii family.
Kwani hii si poa. Nyinyi kwanza nyinyi ndio mnafahamu aibike, mbona mnasema mimi naibika?
Fanya poa. Hii ni aibu gani umetuletea?
Aibikeni. Ni aibu ndio msome.
Hadi watu wa plot huko wanasikia nini?
Mzae atasema aje? Sawa, ni aibu, mzae atasema aje?
Zote ni unataka kwenda kuambia mzai.
Mzae atasema aje?
Obvious atajua juu hii kitu naweka online.
Ah, wewe cheza chini mzae. Miezi 6 unakula. Guy, bibi.
Hii ni aibu gani? Social media yote sasa itatujua.
Bibi ya mzae.
Hiyo sasa hizo ndo vitu sidaingi brother.
Wewe mzae atasema aje wewe?
Ah, hiyo si poa venye umefanya.
Ah, hii hapana, mzae atasema aje?
Ah, si poa. Achana na mzai. Hata unajua mzai anakaanga nini wiki 2 tangu akuje.
Sasa ndio unaona sasa akikaa wiki 2, akikaa hizo wiki 2 unaona wewe sasa ndio daktari wa madhe, utakuwa unamtibu kwa kitanda yako.
Si hivyo.
Si hivyo aje?
Si hivyo. Hadi yeye madhe ana deserve pleasure, unaona?
Ah. Pleasure from his son. Unajua vitu unaongea unafaa unyamaze kwanza.
Si ati sana, si hivyo basi, si hivyo.
Unampea pressure. Wewe acha, sijui hadi una reason aje. Saa ingine unafaa unyamaze unajifikiria.
Si
Hii kichwa yako inachora aje? Pressure aje? Pressure aje? Pressure ni pressure ama ni pleasure?
Pressure alafu anasema hapa sijui.
Ni gani? Ati wewe ndo una
Au na pressure hapo.
Eh?
Acha kusema hapa ni pressure. Kuna pressure hapo.
Ah, mimi hadi sijui.
ni pleasure tu.
Mimi nimepitia tu kwa kijana.
Hiyo si poa.
Pressure kutoka kwa kijana wake. Simame hadi arudi.
Kutoka jana saa 4. Hiyo alikuwa saa 4.
Mimi nakwambia hadi ungeenda utafute kimbuyu na huko na huko bukla hivyo kikujange huko kwa hiyo the bedroom yako, lakini si mtoi wako. Hii si poa. Ungetafuta tu kimzai huko hadi kinatoga huko kwa road ukiambia rada, kuja mimi nikupikie kalanchi hivi.
Si poa by the heri ungekuwa kimzae.
Lakini sasa unakuja una mashare kwa morio, ati mnatudanganya hapa chakula ni tamu, kumbe ni hadi sijui niseme aje Mungu.
Sasa mbona mfanyane hivyo? Kwanza wewe mbona mama yako?
Mbona? Wewe mbona kwanza wewe?
Mama yako.
Ukaitikia aje?
Mama yako.
Sikatai. Unajua nye hadi kuna kuanga na hii challenges. Unaona hizi manini
Manini?
naitangwa temptation. Unaona brother, hizo ni ma temptation tu.
Kuna temptations zingine bana.
Lakini tafadhali msiambie daddy. Hadi kitu yenyewe mnaweza fanya tu hivi ishirie tu hapa basi.
Hakuna, hakuna. Hakuna, no.
Lazima obvious atajua.
Z.
Eh?
Lazima ajue.
Acheni pale asijue tu.
We wapi ati?
Unaenda kumwambia aje sasa wewe?
Tafadhali. Sasa utaenda
Eh?
Si video iko.
kumwambia wapi?
Eh?
Si kila kitu iko, simu ziko, tushachukua messages, kila kitu iko.
Acheni msiende tafadhali.
Yaani mnatuchukua video. Eh?
Hii ni aibu. Hii ni aibu hadi kwako kwa familia.
Ati hii video ni mimi, hii ni kitu nimepanga. Yaani nashindwa, yaani madhe. Naenda natembelea madhe hayuko. Jioni ya kwanza, ya pili, ya tatu. Miezi 6 kumbe ana dozingi kwako.
Ni leo tu.
Ati ni leo tu. Hizo vitu zenye mlikuwa mnafanya hizo siku zingine.
Zingine ni nini hizo?
Ati hizo ni nini?
Ni leo tu. Si ati nini, hakuna kitu ingine.
Hizo ni nini?
Kunazo mingi sana.
Nyingi sana.
Hakuna kitu ingine.
Ni nini mnatuficha hapa?
Hakuna.
Eh?
Hakuna kitu ingine.
Yaani achuje bibi yako ndio aingie hapa kwa kitanda yako. Wewe kwa watu hii sasa wanakulanga nini?
Hapana.
Wewe mwenyewe jua ni nani amesema?
Watu hii nawashughulikianga wallahi.
Si walete kwako kwa nyumba wakae
Watu hii
Si walete kwako kwa nyumba
kwako.
nawashughulikianga.
wakaange.
Sasa ni venye bibi siku hizi nampigia simu anakaa.
Haezi rudi atarudi ya dozi.
Sasa na nini?
Sasa mtadozingi watu watatu kitanda moja.
Ah, si ati hivyo.
Si ati hivyo aje.
Nini?
Madhe hapa, bibi hapa, wewe hapa, ataitikia.
Ya watoto.
Ah, haiwezi, lakini bibi alikataa kurudi. Sasa nitafanya nini?
Wewe wacha. Hakuna kuitikia kurudi. Utakangi arudi, uko na madhe hapo, utakangi arudi.
Hebu mkae chini. Eh?
Tunakaa chini tufanye
Sasa ni aibu gani?
Hebu mkae chini tuongee maneno
nini tena?
Ah, hii sio
yaishe.
Na siongee
fiti.
Eh?
useme. Ongea saa hii.
Hii ni picha mbaya unatuletea kwa
Madhe jibonge, si picha mbaya.
Mm?
plot.
Sema kenye nataka kusema.
Ni moto mbaya unatuletea kwa plot.
Huyu ni kijana yangu. Eh? Na ni kama hii ni majaribio ya shetani. Naweza sema hivi.
Majaribiwa. Bora mnataka kuwekea mnaekelea. He.
Sasa ni hizi zinaitangwa hadi Yesu mwenyewe alinini tu kwa temptation na shetani.
Sasa shetani amekujia wapi hapa tena?
Hakunanga temptation kwa maisha, lakini mimi nawaambia tu wenyewe. Msifikishie mzazi.
Tutafikia. Lazima ajue.
Tafadhali.
Lazima mzae ajue. Kwani kitu nimeifanya kwa nini?
Ufikiri saa hii ni kina watu wangapi time yenye tuliwapata hiyo vujo yote mlikuwa hapa na brother yako. Ni wangapi wamesikia?
Ukinivuruga hapa nimesikia aje?
Hiyo ni aibu.
Hata sikusikia, wengine wamesikia huko kwa barabara na walikuwa kwa
Bro ameleta aibu. Bado
Ploti
dirisha.
umeleta aibu kwa hii nini?
kai. Yaani wewe sasa unasemanga aje watu wa ploti wanaonanga aje madhe yako anakujanga huku kila siku?
Anki.
Naambianga ni madhe yangu.
Na aje?
Hadi hao hawajashughulikanga. Wewe sasa ndo unashindwa unashughulika na nini?
Kwani unadhani watu ni wajinga? Kama mimi mwenyewe si mjinga, kwani watu ni wajinga huku? Ama watu ni venye tu unyamaza, watu tu ni venye unyamazia tu. Wanasema labda wewe unajitoleanga una, lakini mimi mtu ajui keja yako, si ndio? Jirani Annita ajui keja yako vile inakaa ndani, si ndio? Labda anasema kuna kiti, huyu manake labda udozi kwa kiti, kwa bedi. Lakini mimi nilikuambia aje kitu ya kwanza. Huku hadi hakuna hadi
Hakuna kiti,
Ah, na nilikwambia jirani.
hakuna hadi inaitangwa aje?
hata stool, carpet.
Jirani huko anakuja, jirani.
Hadi hakuna carpet. Unajua mimi kama mimi naweza lala kaa kwa carpet nijifunike. Unajua carpet iko soft hivi.
Eh.
Sasa hakuna kiti mna doze kitanda moja, jirani hawezi jua. Na yeye nadhani kuna kiti, labda una dozingi kwa kiti, lakini hizi ni gani sasa? Si tumewapata kwa bedi hapa Ngware.
Mm.
Saa hii tu Ngware, tunawapata hapa kwa kitanda.
Nilikwambia tu
Mzai sasa atasema aje? Hebu wewe sema. Mtaambia aje mzai?
tafadhali msiniambie.
Usiambie baba, hiyo maneno isifike hapo.
Hiyo maneno ishie tu hapa.
Isifike hapo aje mama.